Mahindi watu nakatia hivi, lengo kubwa ni kwamba ili yakauke kwa haraka, kwa sababu yanapokuwa na majani mengi maana yake yatengeneza chakula ambao kitasababisha basi mahindi ndio kubaki mbichi. Lengo kubwa kufanya hivi, lengo ni kukauka, yakauke haraka. Lakini tunaangalia misimu ya kilimo, kuna misimu ya vuli na misimu ya masika. Hasa misimu ya vuli muda wa kuosha mahindi ni mwezi wa pili ambao ni muda mfupi. Kwa hiyo mara nyingi watu wanajitahidi kuyakatia mahindi hivi ili walau sasa huu muda mwezi wa pili hata kutokana wiki mbili au tatu yaweze kupoteza maji kwa haraka, inakauka kwa haraka ili iweze kuvunwa. Sasa kutana mvua mwezi wa tatu ambao ni ya masika. Sasa kwa kanda hizi kwa maeneo yenye mvua za nanili, mvua za misimu miwili ambayo ni vuli pamoja na nini na masika, ndio maana tumeamua kuyakatia hii mahindi yetu haya.
Na inatakiwa ukate kwa shamba zima.
Ya, ili kwa sababu kama ni lengo lako ni shamba lote umelima shamba zima, unataka kuvuna mahindi yako wakati ambao unajua mahindi yako sio ya kuchoma. Unataka kuyavune yakiwa yamekauka kwa ajili labda ya mahindi ya kusaga hapo kwa ajili ya unga, si ndio? Lazima uyakatie shamba zima yote, shamba zima ili sasa yakauke kwa haraka na uweze kuvuna. Lengo ni kwamba kwa sababu wewe ukiacha ukiyakatia maana yake atabaki tu na unyevu kutoka kwenye bado upo. Ataendelea kutengeneza chakula, si ndio? Yatakomaa lakini hayatakauka kwa haraka. Mwisho wa siku yatakuta na mvua ambazo zitakuja mvua kubwa za mwezi wa tatu ambazo mvua za masika sana sana zinatokea. Ambao ukinyesha hiyo mvua itaanza kuoteana ndani maji yakiingia yaanza kuota mahindi. Lakini pia ukichelewa kuyavuna hivyo maana yake umetegemea yadondoka chini, utapoteza mazao yako mengi, si ndio? Lakini kitu kingine, mahindi yanapopata maji yale yanatengeneza watu kuyavuna wakati wa mvua, kuna pa kuyaanika. Teknolojia jaa kubwa sana sasa bado haijaendelea sana. Kwa maana yake alipochelewa kuamka maana yake atengeneza sumukuvu, yataharibia kwenye vile viini vyake vile, ambao yanapoteza thamani yake mazao yako tayari. Ndio maana tunaamua kuyakatia hivi tuyavune kwa haraka, baadaye basi iweze kupeleka sokoni au kwa matumizi yote ya ambayo yatatumika.
Ukifanya hivi inasaidia yani rate ya kukausha kwa kiwango gani? Mtu angeacha vile vile na mwingine aliyekatia hivi, labda tofauti yake.
Mtu ambaye amengeacha vile vile bila kukatia, maana yake kwamba huu msimu tunasema kama kwa msimu wa vuli tunapotengeneza sasa, tunafanya kwa sababu msimu wa vuli, kwa sababu ili tuvune kwa haraka kabla asije kafika na mvua. Maana yake huyu mimi nikikata hivi yatatoka ndani ya wiki mbili, kama jua inawaka wiki mbili toka kukauka. Lakini mtu akiacha hivyo hivyo bila kuyakatia, maana yake anaweza kukuta yakachukua hadi mwezi mzima. Ambao mwezi mzima tayari ishafika mwezi wa tano ambao ni msimu wa mvua. Tayari atakuta na mvua, basi itakuwa ni changamoto kwenye kuvuna, itakuwa ni changamoto, yataanza kuota, bado kwenye kuanika itakuwa ni changamoto, kisha yavune itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo maana kuvuna hivi tofauti mtu anayeacha, kwa sababu hiyo muda wa kuvuna inakuwa ni mfupi kuliko mtu ambaye ameacha bado yana yale majani yake, kwa sababu ataendelea kutengeneza chakula bado. Unaona kama sasa ukiondolea kama hiyo ondolea hii ubichi jani wote haupo, haya majani yote shatoa, imekata kwa juu, bado ya maji yatapotea, bado hii haitengeneza chakula kingine tena, maana yake tayari yanakuwa kwa haraka mahindi yako.
Ikitokea hapa mvua imenyesha na umekata hivi, hakuna kitu kibaya kitaweza katokea.
Hakuna mazao yatatokea sababu umekata hiyo wakati umekata mahindi, umekatia hii miti ya mahindi, umekata majani hayana madhara yoyote. Sana kama ungekuwa umeacha tu mahindi, maana hapa kinyesha mvua na aliye kinyesha mvua mtu ambaye ana majani hana tofauti yote. Lakini sema sasa ile inasaidia wewe, haya yatakauka haraka mahindi yako yatakauka kwa haraka. Yeye ambaye sasa mbaje akatia, sawa, na yeye atabaki tu hivyo, hana atakuwa na madhara. Popote haina madhara. Lakini sasa lete ukauko kwako wewe atakauka kwa haraka kwa sababu hayana majani. Ikinyesha hata mvua leo, ikawaka jua. Si ndivyo? Ikinyesha mvua maji, mmea utatumia maji sababu majani hayapo. Kwa hiyo mmea utatumia maji bado. Lakini ikinyesha mvua mtu ambaye ana majani, sasa mmea wako na majani kama kawaida na ni mrefu, si ndivyo? Maji mzizi itatazama kuchukua yale maji na kuyapandia juu ndani ya chakula. Maana yake drying period itaendelea kuongezeka. Utabidi tumie muda mrefu kuja kauka mahindi yako. Tofauti na hata kinyesha mvua bado tu hakuna maji yanayochukua yote sababu mmea utatengeneza chakula kwenye majani, majani yanakuwa hayapo. Maana yake itakao mahindi kama kawaida mapema.
Asante.